Kuhusu washambuliaji, mimi niko na heshima kubwa sana na Meddie Kagere. Moja kati ya washambuliaji ambao ukiniambia ni clinical finisher ni Meddie Kagere, na amekuwa anaonesha hivyo toka 2018 ameingia Simba, msimu wake wa kwanza nadhani alifunga goli 23, akaja msimu uliofuata akafunga goli 20 plus, akaja msimu uliofuata tena akafunga goli 12, msimu uliopita akafunga goli 8. Pamoja na kwamba Simba alikuwa na msimu mbovu, lakini aliweza kufunga goli 8 na hakuwa mshambuliaji ambaye alikuwa anaanza week in week out. Akipata nafasi mbele ya goli anafunga, na alifunga magoli ambayo ni muhimu kweli kweli. Simba wanaelekea kupata sare, yeye anaokoa, anafunga goli moja, unakuta Simba wanashinda. So ni moja kati ya washambuliaji ambao wamekuwa wanalijua goli vizuri.
Okay, swali hapo hapo tu nikikuongezea hapo hapo ili uweze kufunga. Inaelezwa kuwa Manzoki moja kati ya mshambuliaji huyu ambaye afanya vizuri sana katika klabu ya Vipers.
Yeah.
Kati ya Kagere na Mugalu, nani ampishe Manzoki ama wote wabaki watatu, kwa maana washambuliaji wa kigeni?
Nilimtazama Manzoki kwenye mechi ya Vipers na KCCA. Ni moja kati ya washambuliaji bora wa kisasa. Anapenda sana kwenda pembeni, kushoto, kulia, ata drop katikati, atachukua mali, atashambulia half space, ataingia kwenye box, atafunga magoli. Sasa wana utofauti kidogo na Meddie Kagere. Meddie Kagere ni target man kwenye box, atafanya movement, atafunga magoli. Mugalu anapenda pia kushuka. So kama nahitaji kumuongeza Manzoki, nitamwacha Mugalu. Then nitabaki na Meddie Kagere, afu nitamwacha Manzoki afanye kazi ambayo alikuwa anaifanya Mugalu.
Sports Arena.